Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha visa na mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula, ukipenda niite Rose wa Mikasa. Leo kuna mkasa wa kijana mmoja ambaye ni dereva bodaboda. Huyu kijana anasema yeye kamwacha mke wake lakini bado anampenda, ila kutokana na tabia zake akaamua tu ampe talaka yake aende. Anasema alimuoa mkewe kwa ndoa kabisa, ndoa ya Kiislamu, na wakawa wanaishi hapa hapa mjini Dar es Salaam. Lakini kilichomchosha kwa yule mwanamke kwa kweli alikuwa kwanza ni mvivu, alafu pia ni mchafu. Anakwambia yeye kazi zake za bodaboda anaamka saa 11 kupeleka abiria. Kuna wale abiria wanaoamka alfajiri wanampigia simu awapeleke makazini, kwa waisha makazini. Lakini anakwambia atazunguka kuanzia saa 11 mpaka mida ya saa 6. Anasema arudi nyumbani kwa mkewe akapumzike kidogo, ale na chakula. Lakini atamkuta mke wake ndo kwanza ameoga vizuri, kapendeza, kupika hajapika wala ndani hajasafisha, hata ile neti anakwambia hajaitoa, anachezea simu. Mke wake alikuwa anapenda sana kuchezea simu, yaani muda wote mke wake yuko na simu. Basi akifika pale ndo kwanza mwanamke ataanza kusema sijatoa hata neti, sijafanyaje, yaani ndo anaanza sasa kuweka vitu sawa. Badala ya mume kurudi ampikie chakula, ndo kwanza mwanamke anamwambia mimi sijisikii kupika, labda sio nikakununulie chips tule. Sasa mwanaume anakuambia kwa kweli mimi kula chips kwanza sipendi, yaani kila chips labda niwe tu zahamu, ila mara nyingi huwa napenda nile chakula kizuri nishibe, ikiwa kama ugali au ubwabwa. Lakini yule mwanamke alikuwa sio wa kuosha vyombo, yani anakwambia siku akimwambia leo nataka unipikie, basi vile vyombo vitakaa. Atachofanya yule mwanamke atavifunika tu kwenye beseni, havioshwi hivyo, anakwambia mpaka vitaanza kutoa mapovu. Yaani mpaka amwambie mke wangu hivi vyombo naona mpaka vimeanza kutoa mapovu, ndio yule mwanamke atachukua vyombo ataenda kuosha. Basi anakwambia yale mazingira yameendelea, kwa kweli alikuwa kachoka. Anakwambia yani ilifika hatua mpaka nguo zake za kuvaa anahakikisha mwanamke mpaka nguo zote zimeisha, mpaka mume amwambie nguo zimenishia, ndo atatoa napo afui nguo zote. Anakwambia atatoa kama nguo mbili au nguo tatu, yani za kuvaa siku mbili au siku tatu. Zikiisha aseme tena mke wangu nguo zimeisha. Anakwambia shuka la kulalia, yani mpaka amwambie mke wangu ili shuka ulioni kama limechafuka, ndio ule mwanamke atalitoa lile shuka. Na akilitoa lile shuka sio kwamba ataenda kulifua, atatoa shuka jingine safi atatandika. Ina maana ndani mzigo wa nguo unazidi kuongezeka. Anasema kilichokuwa kingine kinamkwaza zaidi, yule mwanamke alikuwa akifika kwenye siku zake alikuwa haendi kuchoma moto vile vitu anavyojistiri navyo. Matokeo yake alikuwa anavitupa uvunguni. Anavitupa humo uvunguni mpaka vitaanza kutoa harufu. Yaani mpaka mwanaume amwambie humu ndani nasikia kuna hewa nzito, nini kinanuka? Ni panya au ni nini? Mwanamke atajichekesha chekesha tu, anajua alichokifanya, ila mwanaume ataanza kutafuta fagio liko wapi, atafute nini kinanuka. Ndipo atakapoingiza fagio uvunguni atakutana na hizo pedi. Akishamwambia mke wangu ni pedi hizi zinatoa harufu, anamwambia ni mimi nilisahau kwenda kuzichoma moto. Na wakati yeye yupo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ile harufu anaisikia, lakini kusema atoe akachome moto anaona uvivu, kutokana ni mvivu na pia anapenda sana kuchezea simu. Kwa hiyo anasema hiyo hali kwa kweli yeye ilikuwa inamkwaza. Na kila akiongea na mke wake, mke wake alikuwa hataki kumsikia. Anasema nilikuwa natoka kazini mimi, namwambia mke wangu nataka maji ya kuoga, maji ya kuoga, anakuambia maji sijachota. Mpaka mwanaume anaamua yeye kwa hasira anaenda bombani, anachota maji anaenda kuoga. Yaani mle ndani alikuwa anakwambia anajaza ndoo moja tu ambayo tutapikia na tutakunywa hiyo hiyo. Na maji yakiisha unatakiwa tena tukachote. Kwa kweli hiyo hali anasema alivumilia akachoka, ikabidi sasa amwambie mke wangu, naona sasa tunapoelekea, mimi naomba urudi nyumbani kwanza ukajifundishe usafi alafu ndo urudi. Alimpa talaka moja. Hiyo talaka sio kwamba hamtaki mke wake. Yaani hiyo talaka aende nyumbani akajifunze alafu pia atarudi. Yule mwanamke kweli kaenda kakaa mwezi wa kwanza, wa pili, mke wangu vipi umejirekebisha? Nimejirekebisha mume wangu. Basi rudi nyumbani. Akarudi nyumbani kama kawaida. Anakuambia alifanya usafi kama wiki moja tu, baadaye arudi kwenye hali yake ya kawaida. Mwanamke yule hapiki, yeye akishinda nyumbani ni mtu tu wa kuagiza chakula. Saa nyingine mpaka yeye mwenyewe alikuwa anamnunulia chakula, yani kutoka kwa mantilia, hapiki yeye. Ananua anakuta kimeshawekwa kwenye hotpot. Akila anaona kabisa hiki chakula hajapika mke wangu.
Kuna muda mwingine anataka kurudi kula chakula nyumbani, mpaka ampigie simu mkewe, amwambie mke wangu narudi, naomba unipikie chakula fulani. Ndio ule mwanamke atapika chakula. Lakini akisema arudi hivi hivi kimya kimya bila kumwambia mke wake narudi nataka chakula, basi atanunua chakula kwa mantilie au ye mwanaume aingie jikoni apike mwenyewe. Anakwambia saa nyingine anarudi usiku na pesa kaacha. Yule mwanamke kuanzia asubuhi atanunua chakula, mchana atanunua chakula na usiku pia anataka wanunue chakula wale. Ile hali mume wake ilikuwa inamkera sana. Anakwambia anazunguka huko kote kutwa nzima natafuta pesa. Nikirudi nyumbani nahitaji nile chakula kizuri, nikute maji ya kuoga, nikae sehemu safi, lakini unakuta mazingira, yani kama siku hiyo sijarudi basi hata neti nitakuta hivyo hivyo kama nilivyoiacha. Kama alipika chakula hivyo vyombo mpaka nimwambie mke wangu osha hivi vyombo, mke wangu fua, mke wangu fanya hivi. Bila kumwambia yule mwanamke alikuwa afanye. Kitendo kilichokuwa kinamkwaza zaidi ni harufu ya zile pedi. Yaani anakwambia hapo ndo tulikuwa tunagombana kabisa, mpaka saa nyingine sisemi naye. Nikisikia tu harufu na nachukua fagio nikipitisha hivi uvunguni, basi nazitoa zile pedi nazikusanya naenda kuchoma. Najua labda mke wangu ataniona kwamba nimekasirika, atajirekebisha. Lakini wapi, yule mwanamke alikuwa hajali. Yaani yeye alichokuwa anakithamini ni simu kuliko mkewe wala kuliko maisha mengine yoyote. Yule mwanaume akachoka, akamwambia mke wangu bado nakupenda na sitamani kukuacha, lakini kila ninavyokuambia mke wangu hutaki kunisikiliza. Mimi naona tunapoelekea tutashindwana. Kwa sababu siwezi mimi nikaenda kazini naamka saa 11 narudi hapa saa 4 nakuta hujafanya kitu chochote. Yaani wewe ni kulala na kuchezea simu na kuoga na kujipodoa na kujitupia picha kwenye simu. Kwa kweli mimi hiyo tabia mke wangu sipendi, na ndio maana mwanzo nikakupa ile karatasi ili uende nyumbani ukajifunze, lakini naona umerudi hapa umefanya ndani ya wiki moja tu mambo ndio yale yale. Jitahidi mke wangu, fanya usafi. Nipikie, mimi sipendi kula chakula cha mabarabarani, kutwa nzima nakula barabarani. Pia nikirudi nyumbani kwangu pia nahitaji unipikie chakula kizuri, lakini bado unanilisha vyakula vya kununua. Kwani haja ya kukuoa wewe ni nini? Nimekuoa ili tusaidiane. Mimi ninapoondoka basi nikute mke wangu umenifanyia 1 2 3. Lakini mpaka maji ya kuoga mimi saa nyingine narudi naenda kuchota mwenyewe. Badilika mke wangu. Anamwambia usijali mume wangu, naomba unisamehe, nitabadilika. Lakini hali inazidi kuwa ile ile. Ikabidi amshtakie kwa shemeji yake, dada wa yule mwanamke. Amseme mdogo wake kitendo anachokifanya sio kizuri. Hata akisema bado mambo ni yale yale. Akaona hapana, huyu mwanamke kwa kweli sitowezana naye. Anasema ndipo alipoamua kuandika talaka kwamba mimi na wewe mke wangu basi, kutokana na 1 2 3. Yule mwanamke akasema ilikuwa sio busara kumwacha hivi hivi. Nilichofanya nilienda naye mpaka nyumbani kwao na nikawaita ndugu wa pande zote mbili, wakiwepo ndugu zangu na ndugu zake. Nikawaeleza, na kutokana na hilo swala ameshashtaki sana, na hata akaamua kumpa talaka ya kwanza, sababu ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo ndugu hilo tatizo alikuwa analijua, ni yule mwanamke tu alikuwa hataki kubadilika. Alivyoandika talaka nyingine, alienda yeye na yule mwanamke mpaka kwao na akawaita ndugu wa pande zote mbili, akawapa sababu kwa nini anamwacha yule mwanamke. Akasema namwacha mke wangu sio kwamba simpendi au nimepata mwanamke mwingine, nimechoka kuvumilia. Mwanamke huyu kila ninapojaribu kumuelimisha abadilike, anisikilize. Swala la uchafu, kwa kweli mimi sipendi uchafu, napenda usafi, lakini mwenzangu nikimwambia, yeye ni msafi wa mwili wake tu, lakini hata zile pedi zake anazotumia pia anashindwa kuzitoa kwenda kuzichoma moto. Mpaka mimi nisikie harufu ndani nizitafute nikazichome moto. Na huwa saa nyingine nafanya hivyo, najua labda mke wangu akiniona nafanya hivyo atajirekebisha, lakini hapana. Yeye kwake anachukulia tu kawaida. Unarudi kazini, ndugu zangu, nimechoka, utakuta ni saa 4 saa 3. Maji ya kuoga nikiangalia maji ya kuoga hakuna. Naamua mimi kuchukua ndoo niende bombani usiku huo kwenda kutafuta maji, na wakati mke ninaye. Faida ya kuwa na mke ni nini? Nguo anasubiri mpaka nguo mimi ziishe kabatini nimwambie mke wangu, na mimi mpaka nifanye kumwambia mke wangu nguo zimeisha, naomba unifulie, na atanifulia nguo 2 au 3. Siku mimi ambao nasema ngoja leo nipumzike, ndio mimi napoanza kufanya usafi, na wakati mke ninaye, nianze kufua nguo, nijaze maji, mke yupo anachezea simu, hana kazi yoyote. Kwa kweli huyu mke mimi ndugu zangu amenishinda. Namwacha ila huku bado nampenda, ila kutokana na visa vyake nimeshindwa.
Labda atakavyoendelea kukaa hapa nyumbani atajifunza. Kwa kweli yule mwanaume alimwacha yule mwanamke akaendelea na maisha yake. Anasema kwa sasa hivi hawezi kukurupuka tena kuoa mwanamke bila kumchunguza. Mpaka amchunguze kwanza ndipo aoe, asije akamkuta kama mwanamke wake wa kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu wanawake, kutokana na mkasa huu tujifunze usafi. Mtu unakaa nyumbani muda wote unashindwa kweli kusafisha mpaka mwanaume anakuacha kisa usafi. Hiyo tabia sio nzuri. Tusijitafutie visababu vidogo vidogo tukaachika. Tujifunze kupitia huu mkasa. Ni hayo kwa leo. Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula. Asante, tutakutana tena wakati mwingine kipindi kama hiki kwa elimu.